Naam, na sasa tuangazie taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari kuhusiana na mashindano ya Kip Keino Classic ambapo Mkenya Ferdinand Omanyala alishindwa kutetea taji yake ya mbio za mita 100 baada ya kumaliza watano kwenye mashindano ya Kip Keino Classic yaliyoandaliwa leo katika uwanja wa Taifa wa Nyayo. Omanyala alimaliza sekunde 0.12 nyuma ya mshindi Marekani Kenneth Bednarek.
Mshindi wa nishani ya fedha wa mbio za Olimpiki Kenneth Bednarek alinyakua ubingwa kwenye mbio za mita 100 kwa muda wa sekunde 9.91 mbele ya Emmanuel Matandi wa Liberia na Jeremiah Azu waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Mshikilizi wa rekodi ya mbio hizo barani Afrika Ferdinand Omanyala aliandikisha muda wa sekunde 10.3 na kumaliza katika nafasi ya tano, huku Mkenya Mark Otieno akimaliza katika nafasi ya sita. Wakati huo huo, Edwin Kipkemoi aliandikisha muda wa dakika 28 na sekunde 30.43 kushinda mbio za mita 10,000 kwa wanaume mbele ya Amos Kipkurui na Kelvin Kiplagat waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
Wakati nimesikia mashabiki wakinitaja, nikaambia Mungu nisaidie, usiniangushe, niongoze hadi tamati. Nitakaposhinda nitakushukuru Mungu, na mimi nashukuru Mungu nimeshinda.
Kwenye mbio za wanaume mita 400 Westman Were aliibuka mshindi baada ya kuandikisha muda wa sekunde 48.57 mbele ya Kipkorir Rotich na Edward Ngunjiri waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Mwethiopia Marta Alemayo alimaliza wa kwanza kushinda mbio za mita 5,000 kwa wanawake kwa muda wa dakika 15 na sekunde 14.54 mbele ya Mkenya Margaret Kipkemboi na Lemlem Nibret wa Ethiopia ambao pia walikamilisha mbio hizo katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Katika kitengo cha wanaume, Abisa Fayisa wa Ethiopia aliandikisha muda wa dakika 13 sekunde 34.77 na kushinda mbio hizo mbele ya Wakenya Levi Kibet na Charles Rotich waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. King'ori Mwangi, Dira ya Magwiji.